Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu umeamka salama siku ya leo ukiwa mzima wa afya. Neema ya Yesu Kristo iko pamoja nawe mpendwa mtazamaji, popote ulipo. Tazama, ni majira mengine Mungu ametupa neema, ametupendelea, ametupa kibali na neema. Tukutane tena siku ya leo katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Nikukaribishe kwenye kipindi hiki, utakuwa nami siku ya leo nabii wa Mungu, mtu wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neema na kibali kwa ajili ya neno la uzima na maombi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. So nikukaribishe tuwe pamoja. Basi tuombe ili tuweze kuendelea. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu mwenye nguvu zote na uweza wote, lihimidiwe jina lako na libarikiwe Kristo utendaye mambo makubwa zaidi ya akili zetu, zaidi ya tuwazavyo na zaidi ya tufikirivyo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, maana hata sasa Bwana unatusaidia, unaendelea kutushika kwa mkono wako. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata neema na atapata neema ya kutazama kipindi hiki na kusikiliza kipindi hiki. Bwana, neno lako likawe nguzo, neno lako likawe uzima, neno lako likawe afya kwa kila mmoja atakayesikia, na imani yake ikainuke zaidi katika kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu zote na uweza wote, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana siku ya leo. Tutakuwa na kipindi hiki kizuri, tutakuwa nafundisha neno la Mungu kutoka katika kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno la uzima pale. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia, sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Now, mstari wa 17 ukiusoma unakuja kugundua kitu cha tofauti sana ambacho sasa kinatokea kwenye hii sura ya 10 mstari wa 17, ambayo inaelezea ni namna gani una uwezo wa kuongeza na kuinua imani yako ambayo Kristo anakutaka uwe nayo. Haleluya. Na katika hii sura kuna kitu kidogo ambacho ni cha msingi sana kinaelezewa na kina maana kubwa sana. Haleluya. Nataka niongelee topic ambayo nimeipa kichwa cha somo kinasema namna ya kuongeza imani. Haleluya. Now, mtu yoyote ambaye anampenda Yesu na ambaye ameamua Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wake, maandiko yako wazi kabisa, yameweka wazi, amesema mtu huyu imempasa kuishi kwa imani. Maana yake maisha yake yote anapoishi katika ufalme wa Yesu Kristo ambao ni ufalme unaotawala falme zingine zote. Amen. Ufalme wenye nguvu na mamlaka kuliko falme zingine zote. Maandiko yanasema waziwazi kabisa katika huu ufalme ni ufalme wa nguvu. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu sio katika kula na kunywa tu, bali ni katika nguvu na furaha katika Roho Mtakatifu. Amen. Lakini pia Mtume Paulo akasema, sikuja kwenu kwa maneno ya kuwatia moyo tu na kuwashawishi, bali katika nguvu. Haleluya. So kama ufalme huu ni ufalme wa nguvu na unaishi kwa imani, maana yake kiwango chako cha imani katika huu ufalme ndicho ambacho kinaamua nguvu zako za kutawala na kumiliki kwenye huu ufalme. Glory to Jesus. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye kiwango chake cha imani ni kidogo, hiyo inaonyesha na kuzungumza kwamba mtu huyu yuko chini katika nguvu na uweza wa kutawala. Ndiyo maana mapema kabisa asubuhi ya leo Roho wa Bwana amenipa neno hili niweze kuzungumza na mtu mmoja. Naamini kuna mtu mmoja yuko hapo anatamani imani yake iongezeke. Sasa namna ya kuongeza imani kwa njia nyepesi na rahisi kabisa, kwanza kabisa ni wewe mwanadamu, ni wewe mtu binafsi kupata muda wa kutosha wa kukaa na kusoma neno la Mungu kwa bidii. Amen. Kwa njia ya kuongeza imani kwenye maisha yako ni kulijua neno la Mungu katika maisha yako, kwa sababu imani ulionayo ni matokeo ya kiwango cha neno la Kristo ambalo linaishi ndani yako. Imani ulionayo ni matokeo ya kiwango cha neno ambalo aidha umesoma kwenye Biblia au umesikia mchungaji wako ama mtumishi wa Mungu mahali popote, kwenye redio, kwenye TV, katika mitandao ya kijamii akiwa anafundisha neno la Mungu, kisha imani yako ikazaliwa kutokea pale. Kwa hiyo imani haiji kwa sababu upo tu. Imani ipo kwa sababu kuna neno linaingia ndani yako ambalo linatengeneza imani katika moyo, imani katika ufahamu, imani katika nafsi yako. Ndiyo maana una uwezo wa kuomba kwa sababu unaamini na una imani ya kuwa Mungu ana uwezo wa kujibu. Amen. So una uwezo wa kupiga magoti mbele za Mungu usiyemuona kwa macho ya nyama, usiyeweza kumgusa kwa mikono ya kawaida ya kibinadamu. Lakini katika imani yako sasa, Katika imani yako ya ndani, neno la Mungu linakuambia ya kuwa katika imani yako ya ndani una uwezo wa kuongea na Mungu kana kwamba unamuona katika imani. Glory to Jesus. Lakini ni mpaka uwe umejawa na neno la Mungu kwa wingi, kwa sababu wakati utakapokuwa unaomba sawasawa na neno la Mungu, maanake imani yako inakuwa direct kwa Mungu. Kwa hiyo una uwezo wa kuanza kuzungumza na Mungu wako kwa sababu imani yako inakwambia yuko Mungu. Namba moja. Mbili, huyo Mungu anasikia kwa sababu imeandikwa, Mungu wetu sio kiziwi, anasema sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia. Lakini kwenye Mithali anaandika, anasema mtafuteni Mungu madamu anapatikana. Glory to Jesus, hallelujah. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kama anaonekana maana yake anapatikana. Glory to Jesus. Then anasikia, lakini hasikii tu, anatenda. Maana maandiko anasema mkono wake sio mfupi hata ushindwe kukugusa. Which means ukiwa na hili neno ndani yako, ukiwa umejawa na neno la Mungu, wakati unapokuwa unaongea na Mungu, nataka nitumie lugha kuongea, wakati unapokuwa unafanya mazungumzo na Mungu, unaingia mkataba wako na Mungu, kuna neno ambalo linaongeza imani ndani yako, linainua imani ndani yako, linaiamsha ile imani ya kusema Mungu anaweza kutenda, Mungu anaweza kufanya. Glory to Jesus. Kwa hiyo njia pekee na yenye nguvu na rahisi kabisa ni wewe kuamua kukaa chini ya neno la Mungu, kusoma neno, kutafakari neno, kujifunza neno. Tamani kujua ni kitu gani Mungu anaongea au Mungu anatamani uelewe kupitia neno lake, kwa sababu ahadi za Mungu ziko katika neno, lakini hizo ahadi zimeandikiwa wale tu ambao wana uwezo wa kuziamini na kuomba sawasawa na zile ahadi, kisha zinaingia kwenye maisha yao kwa kiwango kile ambacho Mungu anakihitaji. So imani yako ni matokeo ya neno la Kristo ndani yako. Amen. Mpendwa mtazamaji, nataka niombe pamoja na wewe ambaye umesikiliza ujumbe huu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mama huyu na baba huyu. Asante kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume ambaye siku ya leo ametoa muda wake kusikia neno lako la uzima.
Kabla ya kufanya shughuli zake zote, ameamua kutenga muda na kusikia neno hili. Bwana, ninakushukuru hata kwa ajili ya yoyote ambaye atasikia ujumbe huu baada ya muda huu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka imani yake ikaongezeke kupitia neno hili, ikakue na ikamsaidie kupiga hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami mtu wa Mungu Joshua BM ambaye nimekuletea neno la uzima kupitia Command Your Day hapa Chomozani. Mungu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana nami kwa 0678422984 na kwenye mitandao ya kijamii inapatikana jina ni Joshua BM, Instagram, TikTok, Facebook na YouTube. Shalom shalom. Mungu akubariki. Endelea kutazama Command Your Day hapa hapa Chomozani. Siku yako imebarikiwa.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.